Atukuzwe. Kwa majina naitwa Consolata Feliciani Lujwauka. Mimi nimeshuhudia mara kwa mara katika madhabahu hii. Ninamshukuru sana Yesu wa madhabahu ambaye amenitetea kila wakati. Nimekuwa ni mama ambaye nimepita sana kwenye mapito makubwa. Nimekuwa nikiumwa mara kwa mara, lakini namshukuru sana baba yangu wa kiroho KUHANI Musa Richard Mwacha. Baba, ninakushukuru sana.
Amen.
Namshukuru sana baba yangu kwa sababu amekuwa ni mtetezi wangu, amekuwa ni faraja yangu, amesimama kila wakati pale ambapo naona ninachoka, lakini baba yangu hakuchoka, ameniombea, amenitia nguvu, amenisaidia kwa namna ya ajabu sana. Hata pale nilipokuwa nahisi kwamba ninachoka nakata tamaa, lakini nikimwendea ananiambia jitie nguvu, unaendelea kusonga mbele. Ninachokiona mimi ni ushindi.
Amina. Amen.
Ilikuwa ni mwezi wa 4, wiki moja kabla ya Pasaka. Mimi niliamka usiku, nilikuta nimekakamaa miguu yote miwili, siwezi kunyanyuka, maumivu ni makali sana, siwezi kukuja, siwezi kufanya kitu chochote. Bahati nzuri tulikuwa na maombi kanisani ya mkesha. Baada ya wenzangu walioniona wakawa wamenibeba wakanipeleka madhabahuni, wakaendelea kuniombea. Ninawashukuru sana waliohusika sana kuniombea kwa siku hiyo, hata walioendelea kuniombea. Lakini siku yenyewe ya Pasaka kwenye ibada nilizidiwa, nikawa nimeshikwa tumbo tangu usiku kwenye mkesha wa Pasaka. Maumivu yalikuwa yameendelea mpaka asubuhi, nilishindwa kuhudhuria ibada. Wakanitoa pale wakanipeleka hospitali, nimelala pale. Lakini baada ya watoto wangu kufika, hali ilikuwa ni mbaya usiku, wakanihamishia kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Wakati naumwa tumbo, kumbuka miguu yangu tayari nilikuwa nimeparalyze, siwezi kutembea, siwezi kufanya kitu chochote. Nilikuwa nikijaribu kutembea hata kusimama, nasikia mishipa huku nyuma inavuta, kwa hiyo ilikuwa inanipeleka kuanguka kila wakati. Na hapa nafikiri wengi mlikuwa mnaniona na mguu wa kulia na mkono nilikuwa na uvuruta. Na uvuta, siwezi kusimama mwenyewe, ni kwamba nilikuwa nasaidiwa. Lakini niliporudi tena ofisini kwa baba, akanipa mafuta. Yale mafuta baba aliniambia paka kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 ni wiki moja mpaka sasa. Leo ninamshukuru Mungu sana kwamba leo nimeweza kutembea.
Ongeza makofi, piga makofi.
Na hii shida nimedumu nayo kwa muda mrefu. Yaani hii hali ya stroke ilikuwa ikinitokea mara kwa mara tangu 2014. Nimetibiwa sana Muhimbili, nimefanya vipimo vikubwa, nimefanya mazoezi pale Muhimbili, lakini imeshindikana. Mimi nilikuwa nikizidiwa nikilazwa hospitali, hata wakitafuta mishipa ilikuwa haionekani. Mpaka imefika mwisho wanasema sasa huyu mama tunamsaidiaje? Dawa zinatakiwa zipite kwenye mishipa, lakini hakuna mshipa hata mmoja unaoonekana. Ikafika hatua mpaka wakawa wametafuta mshipa hapa shingoni, baada ya sehemu zote zikawa imekosekana. Lakini baada ya kutumia yale mafuta, mishipa yangu yote sasa hivi iko nje.
Amina. Amen.
Na daktari wale wale ambao walikuwa wanasema mishipa yako haionekani, haionekani. Leo mimi nimepata daktari ambaye kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea kwenda mahali popote pale nyumbani, lakini mishipa yote ikawa inaonekana. Akaniambia, mama, hii stroke wewe ulitakiwa kuwa umelala chini, wewe ni mtu wa kugeuzwa. Lakini namshukuru sana Mungu, Yesu wa madhabahu hii ameniponya, amenitetea.
Amina.
Namshukuru sana KUHANI Musa, baba yangu wa kiroho, amekuwa msaada sana kwangu. Amenisaidia kwa namna ya ajabu mno. Ni baba mwenye huruma, ni baba mwenye upendo.
Watashindana na wewe lakini hawatashinda.
Amina Baba. Amen.
Kushindana watashindana, lakini kushinda ni vigumu sana.
Amina.
Namsema amen.
Amen.
Tunaye anayetupigania, tunaye anayetushika mkono, tunaye anayetuvusha, hawatafanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Makofi makubwa kwa Bwana kwa mambo aliyoyafanya.
Amen.
Yesu we,